Sisi ni wasanii ambao tupo kwenye record label ambayo tunajua ushindani wa sasa hivi ulivyo kwamba record label kama hizi kubwa zikipata media inakuwa kazi inakuwa rahisi kwenda. Kwa hiyo binafsi naona ni nguvu kwa upande wa Kings Music, lakini kwa industry pia, kwa sababu hii sio redio ya Kings kama alivyosema bwana mkubwa, sio redio ya familia, ni redio ya industry, ni redio kwa ajili ya media zote, ni redio kwa ajili ya wasanii wote. So kwa mimi naona tupo kwa ajili ya kukuza mziki mzuri. Kama kuna sehemu nyingine labda kuna watu kulikuwa kuna mapungufu haya, basi pengine kwa upande wetu kuna vitu vingine tofauti wanaweza kuvipata. Kama kuna mziki mzuri walikuwa wanatamani upushiwe, basi hii sekta ni sekta sahihi zaidi ya kupushi mziki mzuri na vitu vingine ambavyo tunapenda Kings wafanye kwa ajili ya mashabiki zao na kwa industry pia. Yeah.
Watu wanaona kama maybe labda ni kwa sababu ya kupushi sana mziki wa Kings Music uende, pengine ndo maana imekuonye mtazamo.
No, no, no. Haiko katika mtazamo. Mtazamo mzima ulivyo ni kusupport industry, kusupport kazi za ambazo zipo katika brand, I mean record label tofauti, so tu Kings Music, Konde Gang, umeona kwa bwana Harmonize pale kakaangu, tukija huku WCB kwa bwana mkubwa Diamond, akina Mbosso nani nani, wote watakuja kufanya interview, watakuja kufanya shughuli mbalimbali ambazo zinahusiana na Crown. Kwa hiyo it's just matter of time, na tuendelee tu kusapotiana kwa sababu lengo kubwa ni kusapoti muziki wa Bongo Flava ufike mbali. That's it, yeah.
Tommy, kuna wageni rasmi ambao viongozi tofauti tofauti ambao wamekuwepo leo hapa. Kubwa zaidi alikuwepo Mheshimiwa Rais, kwa maana mstaafu Kikwete alikuwepo hapa. Hii ina maana gani hasa kwa Kings? Nazungumzia tu kwa nyinyi kama familia ya Kings, kwa maana ufalme.
Sisi maana kubwa sana. Mimi nimeshakutana na mheshimiwa sehemu tofauti, lakini sijapata bahati ya kutambulishwa kama nilivyotambulishwa leo. Kwa hiyo nisingekuwa Kings nisingetambulishwa vile mbele ya rais mstaafu kama vile kwa heshima. Kwa hiyo binafsi ni fursa na mimi kwangu ni kitu kikubwa sana kama record label au kama Alikiba kuweza kunitambulisha kwa rais mstaafu Jakaya Kikwete, na kwangu mimi ile ni royal family bro. Umeelewa? Ule ni uongozi, ile ni serikali, ile ni umma, umeelewa? Kwa hiyo binafsi naona ni platform kubwa sana nimeipata, na naamini nitapata vitu vingi kwa kuanzishwa radio hii ya Crown FM.
Okay, sawa. Kwa mimi nikupongeza sana kwa ngoma yenu na Vanilla ya Body. Ni moja ya project ambayo umeipush sana kwa ukubwa sana, kila sehemu ipo na nini. Juzi niliona pia mlikutana na Mario alikuwepo na baadhi ya wasanii wengine tofauti tofauti na nini. Kitu ambacho nikifurahia nilimuona nani? Nilimuona msanii kutoka Wasafi kwa msanii ambaye alikutana na nani na D-Voice alikuwa alikutana na Vanilla kana share nini, baadaye stories zikaibuka kwamba hii inawezekana vipi na nini, wakakutana huku na huku na huku na huku. Unadhani kwa nini jamii imeamini sana hizo beefs na vitu vingine kama hizo?
Unajua hizi ni biashara. Kama tunavyorudi pale pale tunasema hizi biashara na hivi vitu vinahitajika na vinatengenezwa pia na watu. Umeelewa? So sometimes unaweza ukawa hutaki lakini ndio biashara yako inavyokutaka uwe. So wengine wana move na hiyo kitu, wengine wanaikataa. Kwa hiyo inategemea pia na msanii anavyotaka. Mwingine mimi sipendi masuala ya beef na nini na nini. Mwingine anaona hii mimi ndo naenda nayo itanisaidia kwenye biashara. Kwa hiyo inategemea pia na mashabiki zako kama wanapenda ama wapendi. Binafsi mimi mashabiki zangu hawapendi sana mambo ya movement, sijui ugomvi nini na nini na nini. Lakini najua kwenye industry siwezi kuepuka. Ipo siku naweza nikajikuta na beef na mtu, you understand? So ni vitu ambavyo vipo kwenye mziki na huwezi kuviepuka, na mashabiki wanataka.
La mwisho ile, msanii gani wa Wasafi anatamani kufanya naye kazi?
Yeah. Wasafi wote, lakini sana sana Zuchu. Yeah.
Influencers kama wakina Doto Magari. Nilikuona kakangu umekuja kunipa mpunga mwingi sana. Simama mheshimiwa kuone. Huyo ndo mtoto wa mama Kizimkazi. Umeona bwana? Na hapa hivyo. Sawa. Tunatumia nguvu nyingi kupromote mziki wetu kwa sababu kwanza vipaji vimeongezeka. Alafu kila mtu anataka nafasi. Alafu la pili unatakiwa kuwaaminisha watu kwamba uko serious, lakini pia ubunifu wa kasi unahitajika katika kupromote.
Chochote sasa hivi, sio tu muziki. Lazima uwe creative ili uweze watu waweze kukupa masikio, akili yao kuconcentrate na wewe. Huyu ndio anatufundisha katika hilo. Vingine punguza shekhe. Aya, namleta kwenu kaka Tommy. Huyu anaitwa TOMMY FLAVOUR. TOMMY FLAVOUR. Huyu ndio TOMMY FLAVOUR, mheshimiwa. Mheshimiwa Nape, mheshimiwa mgeni rasmi. Wakati umetoka nilikuwa nishafanya introduction hii. Yule aliovaa kanzu kule nyuma. Kidogo mheshimiwa muone. Huyu anaitwa K-Tuga. Kuna nyimbo moja ili hit sana inaitwa Ndombolo ya Kings. Ndio tutakuimbieni hapa leo sasa hivi. Na huyu hapa anaitwa Vanilla, msanii mpya lakini sasa hivi anafanya vizuri, watu wamempa support na wanaendelea kumsupport. Huyu TOMMY FLAVOUR pia naye tulianza naye, niliimba nyimbo yake moja inaitwa Umkwano. Atawaimbia pia leo hapa. Bado mmoja wa mwisho huyo ndugu wangu. Umechungulia, umesalimia huyo. Alright. Huyu Abdu Kiba, mdogo wangu anayenifuata baada ya mimi. Makiba alituzaa sisi wanne na watu wengine pia. Watoto wengine wa mama yetu wa kambo. Mdogo wetu mmoja yuko pale anaitwa Faraji. Baba yangu alikuwa na wanawake wawili. Naam. So huyu ni Abdu Kiba mdogo wangu anayenifuata, lakini pia naye ni msanii. Yeye almost mkongwe naye, lakini sijui vitu gani anataka kufanya. Ila tumeimba nyimbo pamoja, mambo tuperformia. Ukinipa uchoki najiuliza wetu wa mashine.